Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Amini mtu wangu, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani, saa 24 zinakuwa zinakufikia. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria, wenyewe wanapenda kujiita hivyo, ukipenda kuwaita wananchi hujakosea kabisa. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi cha Young African, pia mafanikio ambayo wameweza kuyapata msimu 2020-21, wakiweza kubeba ubingwa wa kombe la Mapinduzi Cup, wakiweza kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwenye nafasi ya pili, wakiweza kupata nafasi ya ushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2021 22. Sasa pia unafahamu waliweza kushiriki kwenye kombe la FA, lakini wakaweza kutokea patupu kwa kuweza kupigwa bao 1-0. Sasa maboresho ya kikosi tayari yameshaanza na tayari majina ya wachezaji ambao wametemwa umeweza kuyapata. Kama hujayapata basi hapa Winner Media utaweza kuyapata kwenye video nyingine. Sasa unafahamu kuhusiana na usajili ambao unafanywa sasa hivi ndani ya kikosi cha Young African ni kwa ajili ya msimu ujao. Majembe tayari yameshaweza kutangazwa na mengine bado hajatangazwa, lakini mimi nimekusogezea hapa taarifa kutoka kwenye vyanzo vinavyoaminika ndani na nje ya Young African vikiweza kuthibitisha kwamba kuna wachezaji ambao tayari wameshasajiliwa na tayari wako katika listi ile ya ambao watakwenda Morocco. Sasa mimi nimekusogezea jina la mchezaji mmoja mmoja ambao watakuwepo pale Young African msimu 2021-22. Kwa kuanza niko na Junior Morocco. Huyu ni kiungo mshambuliaji, unaambiwa ametua pale Young African na tayari usajili wake umeshakamilika. Huyu ni kijana mwenye miaka 24 akiweza kutokea pale kwenye nchi ya DRC ya Congo, akiweza kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda ambaye ameweza kutumikia kule nchini Morocco. Unaambiwa huyu ndio mrisi wa kiungo yule mwenye mbio na kasi. Unaambia huyu sasa, huyu ndio anakimbia kuliko hata yule Tuisila Kisinda. Pia sifa yake nyingine, ana uwezo wa kumalizia vyema kabisa. Kwa hiyo atakuwepo msimu ujao. Mtu mwingine anazungumzia Elitieli Makambo. Makambo nafahamu kwamba aliweza kuvunja mkataba wake kule Horoya ya nchini Guinea. Kwa hiyo tayari na akaweza kutangazwa pale rasmi kabisa, ni moja kati ya watu ambao watakuwepo msimu ujao. Utaweza kushuhudia makali yake ilivyokuwa msimu ule uliopita akiwa na akina Ajibu. Sasa hivi anakutana na vifaa vingine mahiri kabisa kwa ajili ya msimu ujao. Mtu mwingine nazungumzia Fiston Mayele, unazungumzia moja kati ya washambuliaji kutoka pia DRC ya Congo. Wamekuja kwa ajili ya kuweza kuifanya Young African iweze kushine kimataifa kwa sababu wanashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo pia yupo. Kuna Diju, huyu unazungumzia golikipa, unaambiwa huyu anadaka paka risasi, ni hatari kutoka kule nchini Mali. Kunazungumzia kuna Djuma Shaban, huyu ni beki, unafahamu pia ubora wake. Kuna Elik Joora, huyu ni Mtanzania ambaye alikuwa akiweza kukipiga kule nchini Uganda na tayari ameshaweza kutoa kwa ajili ya Young African. Kuna mtu mwingine hapa nazungumzia Dickson Ambundo, unafahamu shauri yake umeweza kuishuhudia kwenye Kagame Cup. Kuna Yusuf Asmani kutoka Biashara United, kuna David Bryson na mwingine nazungumzia hapa Khalid Aucho ambaye ameweza kutangazwa siku kadhaa zilizopita akiweza kuja Young African kama kiungo mkata umeme, pia atakuwa akiweza kusaidiana na Mukoko Tunombe. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii, wewe umeipokeaje kuhusiana na usajili wa Young African?